Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo nipo Buseresere wilayani Chato mkoani Geita. Nimefika hapa kubaini changamoto zinazowakabili wakazi wa hapa, hususani soko linalojihusisha na uuzaji wa bidhaa za ndizi. Karibu ufuatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mimi naitwa James Mandagani,
Wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa Buseresere.
Hebu tuambie mwanzo hasa wa kuingia soko hili katika eneo lako.
Soko hili wananchi walikosa mahali pa kuuzia, basi wakaja kuniomba mimi kufanyia biashara yao hapa. Halafu halmashauri ikawa inakuja kuchukua ushuru hapa. Halmashauri nikawaomba kwamba waniongeze nini malipo, wakakataa kulipa. Kama serikali ya kijiji haitafuti eneo la kuuzia, sisi tumejitoa, hatuwezi kukulipa hizo. Basi mwenyekiti wa kijiji akaniomba mimi kwamba mzee, sisi tutakuongeza kidogo, akaniongeza kidogo sasa. Basi soko ni likawa linaendelea, lakini sasa soko hili uchafu umekuwa mwingi, halafu hawa wafanyabiashara wa hapa anapokuja mtu mgeni anachajiwa shilingi 50,000, ni kama ardhi yao. Kwa hiyo moja kwa moja mimi napenda heri litoke, kwa sababu faida mimi sipati, sinufaiki zaidi. Mtu anatoa shilingi 50 kaka mahala anapoweka ndizi au maparachichi.
Kwa hiyo kumbe soko hili linatozwa na serikali ya kijiji na wala si wewe.
Soko hili linatozwa na serikali ya kijiji, wala sio mimi. Ushuru unatozwa na serikali ya kijiji, halafu halmashauri ilijitoa.
Na pengine labda kila ukiwafuata hao serikali ya kijiji wanakuambiaje kuhusiana na madai hayo ya kuongezewa allowance kidogo katika eneo lako?
Inakuwa ni matatizo vile vile, hata malipo hawanipi upesi. Inakuwa ni unapewa nusu nusu kidogo kidogo tu.
Sasa moja kwa moja wanakusikiliza kupitia Geita TV, labda pengine ungeweza kuwaambia nini sasa hao viongozi?
Kwa kweli tunazungumza wao kwa wao tu, sio na nani wataalamu wa kuja kutoka mkoani au wilayani.
Lakini wakati sasa mnakubaliana, pengine uliwaambia kwamba ukilihitaji eneo hili watakupatia kwa haraka?
Wakati wote wanaweza akatoka, kwa sababu hata nilipowaambia kwamba wanaongeza mshahara wakasema kwamba tulihamisha ile soko sasa. Wako tayari kuhama.
Basi tunashukuru sana, asante.
Ndio.
Mimi naitwa Deus Simon.
Hebu tuambie kwa nini upo hapa na umesimama pia, naona kuna mizigo ya ndizi.
Mimi niko hapa kwa ajili ya ndio biashara yangu.
Hebu tuambie changamoto za biashara hii ya ndizi, hususan kuleta mzigo mpaka kufika hapa, kwa sababu tunajua ndizi zinapatikana Bukoba. Karibu.
Sisi kwa wastani kusema tu kwamba changamoto yetu hapa labda hali ngumu tu, yani ndizi zipo lakini wateja ndio wachache.
Unafikiri unaboreshaje biashara yako ili kuwaleta wateja?
Wateja wao, hii sio biashara ya kuboresha. Ina maana ni sehemu yenyewe tu kwamba wateja wanapo, kwa mfano sasa hivi tuko kwenye masika. Sasa kuna kipindi mvua inakuwa nyingi, unakuta wateja yale matunda yananunuliwa wakati wa jua. Sasa ndio unakuta kwamba inakuwa changamoto hiyo.
Na katika kufanya biashara hii ya ndizi, pengine inakupa faida gani?
Hii inanipa faida kwa sababu ndio mimi tegemeo langu, niko hapa. Mimi na familia yangu, kila kitu nakitegemea hapa. Kwa hiyo kuna faida, ijapokuwa na changamoto ipo, ila na faida ipo.
Na biashara hii una muda gani nayo?
Huu ni mwaka wa 7.
Ni mafanikio gani ambayo umeyafikia sasa?
Na mafanikio yapo, nasomesha watoto. Yani familia yangu inaishi kwa ajili ya hapa na watoto nasomesha.
Na pengine unatoa wito gani sasa kwa jamii?
Wito wangu nao utoa tu kwamba tusikae tu kwa kubweteka, ila tu tutafute tu sehemu kama sisi tulioko hapa. Hatuwakatazi watu wengine kuja kuungana na sisi kama machinga wa hapa kufanya shughuli za hapa.
Asante, tunashukuru kwa muda wako.
Haya, asante sana.
Mimi naitwa Paulo Fidel.
Tuambie wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana Buseresere kwa soko la ndizi hapa, soko la matunda.
Hebu tuambie shughuli inayokufanya ufike hapa soko la matunda, hususani ndizi.
Si mimi kinachosababisha nifike hapa ni kwa ajili ya kusukuma troli.
Na pengine unafaidikaje sasa kuwepo kwa biashara hii hapa, wewe msukuma toroli?
Mimi nafaidika kwa sababu wateja wanapokuwa wengi napata mizigo.
napata hela ya kusaidia familia yangu.
Ikitokea soko hili limefungwa, ni utaathirika kiasi gani?
Mimi sitaathirika sana kwa sababu nitatafuta mbinu nyingine ya kufanya kazi.
Unatoa wito gani kwa vijana wengine? Sasa wewe umeshapata sehemu ya ajira na wengine labda wanahangaika huko, wanafikiri hakuna sehemu ya ajira kuweza kupata. Unatoa wito gani?
Mimi vijana, kama wewe ni kijana mwenye nguvu, unaweza ukaja hapa kufanya kazi, ukashika toroli basi kaanza kusukuma ukawa unapata hela ya matumizi.
Asante, nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Mimi ni Conchesta Sebastian, naishi Bukoba.
Wewe ni mkazi wa wapi? Hebu tuambie kufika hapa Buseresere ni nini kimekuleta?
Mimi nimeleta biashara ya ndizi.
Tuambie changamoto ambazo unakumbana nazo katika kuendesha biashara hiyo.
Moto tunayokumbana nayo katika barabara ni kuhusu ushuru
Ushuru unafanya nini?
wa kulipia ndizi. Mheshimiwa Rais alidai kwamba tulipie yani kuanzia tani 2. Saizi ukifika pale Nyakabango ukiwaambia wenyewe hawakuelewi. Wanakuambia kwamba sisi hatupashi kufanyaje? Kulipia zile nani zile ndizi tunapasha tufanyeje? Tulipie mkungu mmoja mmoja, hata ukiwa na mikungu 10 unalipia. Ukiwa 15 unalipia. Unasikia? Na pale tukifika pale mpaka ndizi sambaratishwe na kuanza kufanyaje? Na kuanza kuzilipia zile ndizi.
Na mtazamaji wa Geita TV, nalikunja jamvi la kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo nilikuwa Buseresere na nimefika hapa, nimekutana na wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya ndizi. Pia wametoa kero zao na kusema kuwa ushuru ni mkubwa sana wanapokuwa huko barabarani. Wanaiomba serikali iwasaidie kwa namna moja au nyingine kupitia wizara na wahusika watendaji wa serikali. Na pia nimezungumza na mhusika wa soko hili, pia ameelezea kero yake na kuiomba serikali immilikishe kwa namna moja au nyingine aweze kuinua uchumi na kupanua wigo kwa vijana wanaozunguka eneo hili. Mimi ni Kasimiri Mbasa, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.